Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo, ni matumaini yangu unaendelea vema kabisa na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua ni wengi, kila mmoja wetu ana siri yake ambayo huenda hajawahi kuisema sehemu yoyote ile. Japo kuna wale ambao huwa wanajisikia huru zaidi pindi wanapopata mtu mmoja wa kumwamini. Siri ni kitu cha ajabu sana kwa sababu hata ifichwe vipi, lakini katika macho ya binadamu wanasema kuna binadamu ambao wana macho ya tofauti, bado siri hiyo inaweza ikaonekana ama ikajulikana. Vivyo hivyo mwanadada Irene Uwoya, nadhani wengi nikitajwa jina Uwoya, tafsiri inayokuja kichwani ni pesa, maisha mazuri, bata na stuff kama hizo. Sidhani kama kuna mtu yeyote likitajwa jina Irene Uwoya unaweza ukafeel shida. Labda wachache unaweza ukaona a beautiful woman. Yes, kwamba unaweza ukaona sura ikakujia sura ya mwanamke mzuri mwenye mvuto na kila kitu unachoweza kukizungumzia wewe. Sasa amemake headline siku za hivi karibuni. Kwanza kabisa ilianzia kipindi cha nyuma cha Aristote, akaja kwenye Money Challenge, lakini pia kubwa zaidi ni juu ya muonekano mpya wa hii gari ya Range, I mean Hummer ambayo amepiga nayo picha. Previously tunafahamu alikuwa anatumia Range ambayo ilikuja kuleta changamoto kidogo hapo kati. Saizi ameamua kuwaonyesha zaidi watu kwamba he can have more than Range, yani anaweza kawa na magari aina ya Range hata zaidi ya moja, lakini pia anaweza kawa na gari yenye thamani zaidi ya Range. Irene Uwoya amethibitisha hilo mara baada ya kupiga picha akiwa katika gari yake mpya ambayo usajili kabisa plate number imeandikwa Irene Uwoya, na hii ni Hummer ambayo amening'inia juu yake huku ikidhihirisha kabisa kwamba ni gari yake. Sasa kumekuwa na mambo mengi sana yanayomhusu Irene Uwoya, wengi wakiwa wanajiuliza maswali, pesa hii Irene Uwoya anaitoa wapi? Nini kiburi cha pesa ya Irene Uwoya? Ndio maana nikarudi pale nilipoanza mwanzo kwamba kila mmoja ana siri yake ya kipekee ambayo sidhani kama mtu unaweza ukapenda itoke. Sasa usichojua ni kwamba kuna siri nzito sana juu ya mafanikio ya Irene Uwoya. Siri hii huenda amewahi kushare lakini watu hawakuzingatia, ila hii ndo uhalisia wa maisha ya Irene Uwoya, na kweli pesa anayo. Nini siri iliyoko nyuma ya pesa yake? Ungana nami sambamba kwenye hii video. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, lakini pia kwa kugusa alama ya kengele itakayokujia. Hii itakufanya uturn on notification na kuwa mjanja kwanza kupata kila video yetu punde tu inapowekwa hewani. Yes, wengi kwanza kabisa safari ya Irene Uwoya kwa Watanzania wengi ilifahamika pindi ambapo the late, Mungu ampumzishe mahali pema peponi, marehemu Steven Kanumba alipomvuta kwenye jumba la dhahabu. Hebu njoo uonekane kwenye jumba la dhahabu. Lakini baadaye akaja kuonekana kwenye moja kati ya filamu ambayo ilifanya vizuri sana na ilimtangaza vizuri mno Irene Uwoya, ni Oprah. Baada ya hapo historia ikabadilika. Irene Uwoya akawa moja kati ya mastaa wakubwa zaidi Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, huku akichuana vikali na mwanadada ambaye alikuwa ni Miss Tanzania kwa mwaka 2006. Hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu ambaye hapo awali ndiye aliyekuwa akitikisa zaidi kiwanda cha Bongo Movie. Wote hawa ni mazao ama ni product za Steven Kanumba. Moja kati ya interview aliyowahi kuifanya Irene Uwoya akimzungumzia Kanumba, alisema ni moja kati ya watu ambao wamemuonyesha dunia ya pili, ni moja kati ya watu ambao wamemfungulia maisha mapya ya ustaa, ni moja kati ya watu ambao hawawezi kuondoka katika maisha yake. Safari ikaendelea, biashara zikafunguka, mitikasi za mjini kama unavyojua, mara tukaona Irene Uwoya ni jina moja kubwa kabisa lile pale. At the same time tukapata ndoa na aliyekuwa mchezaji kutoka pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambaye pia alishawahi kuchezea Simba. Tukamzungumzia Bwana Ndikumana Akawa ndiye baba mtoto wake wa kwanza kabisa, na hakuna mwanaume yeyote jasiri na lijali aliyewahi kumpa heshima hiyo Irene Uwoya, ambaye mpaka saizi anaibeba. Maisha yake na Ndikumana ndipo ustaa pia wa Uwoya ukazidi kuwa mkubwa zaidi mara baada ya kuolewa na mchezaji huyo ambaye hata saizi pia naye Mungu amempumzisha. Alifariki dunia miaka kadhaa iliyopita, lakini aliacha alama kubwa sana ya kumwachia mtoto Irene Uwoya ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye jicho la Irene Uwoya. Moja kati ya interview nyingine aliyowahi kuifanya kwamba anapambana, anafanya kila kitu kwa ajili ya jicho ambalo yuko nalo saizi. Na ukiangalia moja kati ya tattoo kubwa kabisa zilizo kwenye mwili wa Irene Uwoya, basi ni tattoo ya picha ya sura ya mtoto wake kubwa kabisa katika bega lake. Na hii ni dhahiri kwamba moja kati ya watu ambao amewabeba moyoni ni mtoto wake. Atafanya mitikasi nyingi, atakula bata, lakini akirejea kwa mwanae anakuwa very happy. And a good thing ni kwamba mtoto pia anafurahia sana uwepo wa mama yake. Siri inaanza kufichuka taratibu. Mali za kutoka kwa Ndikumana, uadui uliojengeka kati ya yeye na familia, stress za Ndikumana juu ya Irene Uwoya. Kiuhalisia Mwamba alimpenda sana Irene Uwoya. Changamoto zikaja kwenye familia kwamba amechangia Mwamba kudhoofika kihali mpaka kupelekea umauti yake. Lakini baadaye familia ikarudi kwenye umoja. Majuzi tu hapa imeonekana picha Irene Uwoya akiwa na mama mzazi wa mume wake ambaye ni marehemu, na akaahidi kabisa kwamba ni kwa namna gani wanampenda na wamefurahi kumuona. Safari ikaendelea, mara tukashangaa ghafla, mbona Irene Uwoya tumuoni Bongo? Ruti zake ni Dubai, mara Uchina, mara wapi, mara wapi. Hatuoni akienda kufunga mzigo wa biashara, wala hatuoni akienda kufanya business agreement yoyote, lakini tunamuona akiwa viwanja vya bata. Siri usiyoijua ni kwamba Irene Uwoya ni miongoni mwa wanawake ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana kupitia internet. Ni miongoni mwa wanawake ambao wanaingiza mkwanja mrefu zaidi kupitia mtandao. Ni moja ya watu ambao wamenufaika sana na mitandao, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanaomfuata ndio wanaowapelekea bidhaa zake. Amekuwa ni fashionist wa muda mrefu, amekuwa ni mtu akiuza bidhaa na baadhi ya vitu vya fashion kwa kipindi sasa. Hivi karibuni lilitokea sakata kubwa sana mara baada ya Aristote, ambaye ndiye alikuwa mtu kama msemaji wa Irene Uwoya, kuwa naye jirani sana, akaropoka juu ya gari anayoimiliki Irene Uwoya kwamba anatembelea Range. Na baada ya hapo kukawa na maneno mengi sana kwa sababu alihusishwa Wema Sepetu. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ni kama majibu aliyokuja kuyatoa Irene Uwoya, alizungumza kwamba yeye hakumtuma Aristote na wala hakufikiria kumtuma, na hata kama alimtuma kwa nini amtukane mtu? So hiyo ilikuwa ni mihemko ya Aristote peke yake, hivyo hahusiki na jambo lolote na wala hawezi kumchukia Wema Sepetu, na hata akimchukia hawezi kutuma watu wamtukane. Siku chache zikapita, hata mwezi haujaisha, amekuja kutuonyesha hama. Sasa hii ni majibu ya kwamba siri msiyoijua ni kwamba na pesa kubwa na pesa ndefu zaidi ndani kuliko hata mnayoifikiria. Moja kati ya vitu ambavyo amevijibu kwa vitendo kabisa ni kuonyesha gari yake mpya aina ya Hama. Congratulations Wema, I mean Irene Uwoya. Lakini pia ni heshima kubwa sana kwa upande wako na familia yako. Pesa iliyoko bank, hii ni siri nzito kwamba kuna pesa nzito zaidi ya hii tunayoiona, na ndio maana Irene Uwoya kukutunza 500,000 milioni ni jambo la kawaida, kama ambavyo aliteketeza milioni 20 kwenda kula bata Arusha na Kilimanjaro, bata ambalo liliwapagawisha watu. Lakini moja kati ya interview alifanya juzi tu hapa, amesema yeye hana chawa, ana marafiki, so hajawahi kuwa na chawa na hawataki chawa. So huyo ni Irene Uwoya, boss lady in town, na kama ulikuwa ufahamu ni mama wa mtoto mmoja anayempenda zaidi. Shout out kwako, lakini pia acha comment hapo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kushare na ndugu jamaa na rafiki. If you like it, press the button of like, then see you again, because Hatua TV with you everywhere.